Kijana, usiibe mke wa mwenzako. Kijana, si unajua mwanamke akifumaniwa ndoa inaisha pale pale? Sasa hauoni kama ni hatari na laana kubwa kuvunja ndoa ya watu? Ndoa ikivunjika, mwanamke ataolewa, mwanaume ataoa, watoto watakwenda wapi? Kuvunjika kwa ndoa ni balaa kwa watoto. Machozi ya watoto hayatakuacha salama. Kijana, kaa mbali na wake za watu, hata kama wao ndio ambao wanakutaka. Mnaita mwenyewe kajilengesha. Wakijilengesha kwepa, wakikufuata wakimbie. Mke wa mtu anapojilengesha kwako mkwepe, akija mkimbie. Huo ndio ujasiri. Usifurahie ukidhani ni bahati. Hiyo sio bahati, ni balaa, tena balaa kubwa. Mke wa mtu akikufuata na kuanza kumsema mme wake, usijihisi wewe ni mjanja. Kijana, kumtumia mke wa mtu meseji za mapenzi hata kama alikuwa mpenzi wako ni sumu ya kifo. Wanaume wengi wameua wake zao kwa kusoma meseji za maeksi wapasha viporo. Siku hizi fashion ni kuua, uvumilivu umetoweka. Kijana, usikubali mtu akafa kwa sababu yako. Hutaishi kwa amani hadi unakufa. Ngoja nikupe mchapo kijana. Jamaa mmoja kachukua simu ya mke wake, akakuta ujumbe ambao unampongeza mkewe kwamba mkewe ametoa penzi zito kwa kijana huko, kijana ambaye ana umri kama wa kwako ambaye wewe unanitegea sikio. Unajua kipi kilitokea? Mume alimchinja mkewe. Sasa hebu niambie, huyo kisababishi ataishi maisha gani? Kisababishi ambaye ni wewe. Kijana, acha wake za watu, taifa linakutegemea. Kufa kwa fumanizi na mke wa mtu kwanza ni fedhea, halafu ni laana. Kijana, usije ukatumia cheo chako kumpa majukumu mazito mke wa mtu ili umpate. Sio vizuri. Hizo ni tabia za hovyo kabisa, zinafanywa na watu washenzi. Afisa mmoja kutoka benki moja hapa nchini alimuhamisha mke wa mtu kazi kutoka Shinyanga hadi Morogoro. Sasa kamfanya ni mkewe, hata nje ya nchi wanakwenda pamoja. Mume ni mfanyabiashara Shinyanga. Unaambiwa yuko na hasira kinoma noma na jamaa ambaye kamhamisha mkewe kikazi toka Shinyanga hadi Morogoro. Jamaa anasema kwamba one day yes. Hivi kijana, ukifanyiwa haya wewe utafurahi? Kijana, kuwa na huruma. Muonee huruma mwanaume mwenzio ambaye amewekeza kwa mke wake. Wanawake wapo wengi. Mke wa mtu mwache. Mke wa mtu ni sumu, hatari, balaa hiyo, kaa naye mbali. Kuna tabia ya wanaume kurubuni wake za watu ili wapate hela na penzi. Halafu hao wanaume wanajiona wao ni wajanja, kumbe si wajanja, wajinga tu. Hivi unakulaje jasho la mwanaume mwenzio? Hii ni hatari sana. Jasho la mwanaume haliliwi. Kijana, na kusihi mara tatu, usifanye hayo, yanauma. Hata hizi tabia kwamba hainaga ushemeji tunakulaga tu, ni tabia za hovyo kabisa. Huo ni upuuzi, vingine haviliki. Kijana, mapenzi na wake za watu yana mabonde mengi sana, kiasi kwamba mwenye kiu ya penzi hawezi kuyaona. Imagine, kijana mmoja akaenda kutembea na mke wa mtu kwenye chumba cha huyo mwanaume. Dharau ilihoje hii! Unafahamu kipi kilitokea? Mume aliwafumania, akamkata shingo mke wake. Kwa hivi sasa mume yuko jela. Ushawaza watoto wako wapi? Nani ambaye anawatunza? Hii ni dhambi kubwa sana. Mwaka fulani katika wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, mume alimfumania mkewe. Mume akiwa na panga mkononi alimkata kijana mkono, mkono ukaanguka chini. Kijana, nakusihi kwa mara nyingine, vingine haviliki. Kijana, huko magereza kuna wanaume wengi mno wanasota. Wanasota ni kwa sababu ya wanaume washenzi walioingilia ndoa zao wakaua wake zao. Hii kwa sisi wahenga wazee wa zamani hatuikubali kabisa. Kijana, Mwanaume mwenzako amepambana, amejitahidi kusomesha watoto wake wa kike, lengo lake waje wamtunze uzeeni, maana tumeambiwa mtoto wa kike ndiye ambaye anatunza wazazi. Wewe unakwenda unamrubuni, unampa ujauzito. Mtoto anapoteza dira, maisha yanapotea. Hii dhambi haiwezi kukuacha salama, utakufa vibaya mno. Ndiyo, wapo baadhi ya vijana wanaharibu maisha ya watoto wa kike. Mzazi kawekeza hapo, anamsomesha mwanaye, wewe unakwenda hapo unamrubuni mtoto wa watu, unampa ujauzito, unamkimbia, unakataa. Binti wa watu anapoteza dira ya maisha. Kijana, mke anauma, usije ukaiba mke wa mtu. Ukiiba nawe utaibiwa, itakuuma mno na utakufa. Kijana, unaweza kujiona mjanja kwa sababu tu haujashikwa. Siku ukishikwa, hakika nakwambia utanikumbuka. Wahenga walisema za mwizi 40. Mke wa mtu anakutunza, anakuhudumia, anakupa hela, unajisikia raha. Kijana, utaolewa, shauri yako. Kijana, naomba nisikie sana. Mke wa mtu kaa naye mbali. Usiponisikiliza utafanywa vibaya. Shauri yako, wahuni sio watu. Kijana, sikia nikwambie, wanandoa wengi wameumizana hadi kupeana madonda ya kutosameheana. Ndiyo maana siku hizi ni rahisi sana kujitwalia mke wa mtu. Mke wa mtu akija kwako akaanza kukusimulia changamoto za mumewe, kwamba mmewe anamtesa, mmewe ni msumbufu, mmewe hajiwezi. Ndugu yangu, ewe kijana, ewe mwanaume, kamwe usijipe jukumu la kuwa mfariji wa mke wa mtu. Ukimla, jiandae kuliwa. Kwanza ni dhambi mbaya mno kula mke wa mtu, na madhara yake ni makubwa mno huko mbele ya safari. Mke wa mtu hapana, mke wa mtu mbaya hiyo. Ewe kijana, ewe mwanaume, haifai kula hata kwa bahati mbaya mke wa mtu, kaa naye mbali. Kama uliwahi kula, tubu na kamwe usirudie tena. Ni kweli unaweza kujitetea kwamba unakula mke wa mtu kwa sababu watu walikula wa kwako. Huu ni utetezi dhaifu sana. Kwa nini umwadhibu asiyehusika? Kama wewe ni kidume kweli, kapambane na aliyekulia wa kwako. Ya nini kumuumiza mtu mwingine asiyehusika? Mwingine atasema nimetembea na mke wa mtu kwa sababu alinifuata mwenyewe. Ni kweli kabisa, wapo baadhi ya wanawake ambao ukimwona leo, kesho unamtongoza, na hiyo hiyo kesho hana tabu, anakutunuku tu. Wako baadhi yao ni mapepe. Sasa kijana, jiepushe, jizuie. Mimi nakuombea Mwenyezi Mungu akuepushe na wake za watu kama Yusufu. Mke wa mtu ni sumu. Kumfuata mke wa mtu ni sawa na kunywa sumu. Huwezi kutembea na mke wa mtu ukabakia salama. Chunguza tu kwa wale wote waliofanya hivyo, utapata majibu. Mifano ipo mingi sana. Wapo waliokatwa sehemu zao za siri baada ya fumanizi, wapo walioingiliwa baada ya fumanizi. Sasa imagine ufumaniwe, ukatwe sehemu zako. Imagine ufumaniwe, uingiliwe, hivi itakuwaje? Ndugu yangu, ewe kijana, siku zote kabla ya kufanya jambo lolote, fikiria mwisho wake itakuwaje. Kwenye hii dunia, ili uweze kuishi kwa amani, uepuke mengi. Kwenye kila jambo kabla ya kulifanya, hebu fikiria mwisho wake utakuwaje. Ndugu yangu, ewe kijana, mke wa mtu ni sumu. Kumfuata mke wa mtu ni sawa na kunywa sumu. Mke wa mtu akija kwako na akaanza kukwambia mume wangu hajiwezi, mume wangu hajanipa haki ya ndoa mwezi wa 6 sasa, usimuonee huruma, mwache aondoke. Ukimwonea huruma utaharibu. Ni kweli yawezekana alikuwa mchumba wako akaolewa, usiguse. Tazama, ya kale yamekwisha, sasa ni mapya. Sisi wazee wako tumeyakwepa hayo mengi mno. Jifunze kupitia sisi. Ewe kijana, huko kwenye ndoa kuna mambo mengi ya hovyo. Kuna mke wa mtu alikataa kwenda likizo ya Christmas kijijini kwao kwa sababu tu muhuni mmoja alimkatalia, yaani mchepuko wake alimkatalia. Yaani mke anapaswa kusafiri na mmewe na familia kwenda kijijini.
Kampigia simu mchepuko wake kumuaga, mchepuko umekataa, umwambia a, usiende huko. Na mke amegoma kwenda kijijini, amesingizia anaumwa. Yaani mke anamsikiliza mchepuko kuliko mmewe. Mambo ya familia anayaamua mchepuko na si mumewe. Unaweza kushangaa mke ameshona sare ya harusi, lakini siku ya harusi akahairisha hafla na kusema tumbo linauma, na mume anaelewa kumbe sio tumbo, kumbe kuna muhuni tu kamkatalia, kamwambia subiri kwanza usiolewe. Yaani muhuni anapanga ratiba zote. Yaani mwanaume mwenzako anateseka kwa sababu yako wewe. Hii sio poa. Ewe kijana, kamwe usifanye hivyo. Kamwe usimuumize mwanaume mwenzako. Hizo ni tabia za kishetani kijana. Wake za watu watakuponza. Kumbuka mwanamke alimponza Adamu, mpaka leo changamoto, matatizo, shida haziishi duniani. Sasa we ngoja janga la Adamu lihamie kwako. Etio kajilengesha mwenyewe. Acha huo mchezo. Kumbuka dhambi inapokomaa huzaa mauti, na mauti sio hadi ufe kijana. Kijana, kama ulishaanza hizo tabia, acha. Kijana, achana na huyo mke wa mtu. Nakwambia tena, achana na huyo mke wa mtu. Kwa gharama yoyote ile, mwache mke wa mtu. Janga lililoko mbele yako ni kubwa na madhara yake ni makubwa kuliko raha ya muda mfupi unayoipata. Ewe kijana, mke wa mtu akisema anakuja kwako, mkimbie, usikae kwako, ondoka. Akija hafla, tunga safari ya uongo uondoke. Yeye mbona ametunga safari ya uongo kwamba anaenda kwenye mazishi? Kwani hapo kwako ni msibani? Hapo kwako ni makaburini? Mdanganye kwamba na wewe umeitwa polisi, una kesi ya ubakaji. Ondoka zako. Wanaume wa kweli ni kusaidiana, sio kukomeshana. Maisha hapa duniani ni matamu, utakufa bure ukiendekeza mambo ya wanawake za watu. Fikiria kama wewe ndio mkeo, kuna jamaa linamvuruga, itakuuma kiasi gani? Leo hii wajiona mjanja kula vya watu, tena unamuona mwanaume mwenzako ni poyoyo, hujajua tu anakulia timing. Ukishajaa kwenye mfumo tu unalo. Ewe kijana, huyo mwanamke mke wa mtu uliye naye asikudanganye kwamba mmewe hajui, kwamba mmewe hana noma. Kumbuka, mwanamke akishazama hajali kabisa, yani afikirii lipi litakwenda kutokea baadaye, yani yeye waga hawazi. Hisia zikishamjaa juu hawazi yote hayo. Kijana, vya kuiba ni vitamu sana, lakini ni vichungu sana. Kuiba mke wa mtu ni sawa na kulala kwenye reli na treni inakuja. Ndiyo, kuiba mke wa mtu ni sawa na kulala kwenye reli na treni inakuja. Kijana, hakuna mtu mwenye hasira kama mtu anayefumania mke wake. Mke wa mtu akikutaka haraka kimbia, maana hiyo ni hatari. Kijana wa leo akiambiwa anapendwa na mke wa mtu, anajiona yeye ndo yeye, kwamba yeye ndiye mwenye bahati, kwamba mahindi yamefika kwa mwenye meno, ni kutafuna tu. Haya, we tafuna tu, kumbuka zamu yako ya kutafunwa iko njiani. Kijana, ukitaka kuyaharibu maisha yako, maisha yako yawe mabovu, yasiwe na thamani, basi jihusishe kimapenzi na mke wa mtu. Ukitaka maisha yako yaharibike, yawe magumu, yawe ya shida, yakose thamani, jihusishe kimapenzi na mke wa mtu. Utapata fedheha kubwa hadi shetani atakudharau. Mwanamke anakwambia mimi sitaki, niko na mme wangu, wewe unang'ang'ania, unafosi, utafikiria kuna tuzo utapewa. Ewe kijana, mke anauma. Kijana, usiende gym kujaza kifua kwa ajili ya wake za watu. Hapana, nenda gym kujaza kifua kwa ajili ya afya yako. Mke wa mtu ni kifo. Ewe kijana, usitafute kifo, acha kifo kikufuate chenyewe, usikifuate. Mke wa mtu ni sumu. Anayeingia kwa mke wa mtu maana yake ni kwamba ameenda kufa. Na kuombea kijana yasikufike hayo. Na kuombea kijana, Mwenyezi Mungu jalia akuepushie hayo. Ewe kijana, kwenye maisha yako usiguse mke wa mtu, hata kama usipogundulika, lakini vita yake kiroho itakuandama, haitakuacha.
Kiapo cha mke wa ndoa, iwe kanisani, iwe msikitini au popote, ni hatari, usikiingilie. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kuna mwingine anafunga safari kutoka Arusha kumfuata mke wa mtu Masasi huko, kutoka Tanga kumfuata mke wa mtu Ruvuma huko. Kijana, koma kabisa, shika adabu yako. Mke wa mtu ni sumu. Na wewe mke wa mtu, tafadhali heshimu ndoa yako, jishikilie, kuwa na adabu. Bila shaka kijana umenisikia, bila shaka ewe mwanaume umenielewa. Najua wakati mwingine kenge hasikii hadi aone damu inatoka. Wakati mwingine mbuzi hasikii hadi aone kichwa chake kimekatwa, kipo kwenye jungu la supu kinatokota jikoni. Na kuombea yasikufike hayo. Mimi ni ndugu yako Dastan Fredi Kamala. Shukran.